Morning
Na kichwa cha habari cha ujumbe huu asubuhi ya leo ni mamlaka,
is authority under the theme
iko chini ya kichwa cha habari
Outcomes of the Authority of Jesus.
Matokeo ya mamlaka ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Outcomes of the authority of Jesus.
Mamlaka ya matokeo ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the book which we are going to deal with
Na kitabu kile ambacho tutaenda kukiangazia
is from the book of Luke, chapter 8, verse 22.
ni kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 22.
If there is someone is already there, you can read it.
Luka sura ya 22.
Yeah, naomba wewe utasoma kwa Kiingereza then ile kwa Kiswahili. Ehe. Anza kwa Kiingereza. Just start in English.
22 ngapi?
Chapter 8 verse 22.
Luke chapter 8 verse 22. I'm reading from the NIV version.
Yes.
It says, "One day Jesus said to his disciples, 'Let us go over the other side of the lake.' So they go into a boat and set out." Verse 23, And they sailed, he fell, as they sailed, he fell asleep. A squall came down on the lake, so that the boat was being swamped, and they were in a great danger. The disciple went and woke him, saying, 'Master, Master, we are going to drown.' He got up and rebuked the wind and the raging waters. The storm subsided, and all was calm.
Hallelujah. Ehe.
Ikawa siku ile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, "Na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa." Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, "Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia." Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari.
Hallelujah.
Hallelujah.
So as I said, we are going to look this message, Outcomes of the Authority of Jesus.
Kama nilivyosema, Tunaenda kuangalia matokeo ya mamlaka ya Yesu.
So the Gospel of Luke was written by Luke himself.
Injili ya Luka iliandikwa na Luka mwenyewe.
He was a doctor and he was very careful historian.
Alikuwa ni daktari Na alikuwa ni mwanahistoria makini.
He wrote this book so people can know the truth about Jesus clearly.
Aliandika kitabu hichi ili watu wafahamu kweli kuhusiana na Yesu.
And Luke shows Jesus as a loving savior
Na Luka anamwonyesha Yesu kama Mwokozi mwenye upendo kwa watu wote, lakini pia
for all people, but also as one who has complete authority.
Anamwonyesha kama mtu ambaye ana mamlaka yote.
So in this gospel, we see Jesus controlling nature,
Katika injili hii tunamwona Yesu akitawala asili, akiponya wagonjwa, akikemea na kuyatoa mapepo,
healing the sick, cast out the demons, and even raising the dead.
Lakini pia akifufua waliokufa.
There are some Christians today, they are not believing that you can raising a dead.
Wapo Wakristo leo hawaamini kwamba tunaweza kuwafufua wafu, lakini nataka nikwambie,
But I want to tell you, if you have the authority of Jesus,
kama unayo mamlaka ya Yesu,
you can do everything.
Unaweza kufanya kila kitu.
You can raise even the dead.
Unaweza kuwainua hata wafu, unaweza kukemea mapepo
You can cast out the demons. And even you can heal the sick.
Na unaweza kuponya wagonjwa.
How many people believe in that?
Wangapi wanaamini kwenye hilo?
How many people believe in that?
Wangapi wanaamini kwenye hilo?
Hallelujah.
Haleluya.
So now we want to go to see the definition about the authority.
Tunaenda kuangalia tafsiri ya mamlaka sasa.
What does it mean, authority?
Inamaanisha nini kusema mamlaka?
Authority means the right
Mamlaka ni ile haki
and the power to give orders,
na nguvu ya kutoa amri,
making decision and obeyed.
kuamua Na yale uliyoamua yatiiwe, watu wayatii.
Now, the authority of Jesus means that he has power over everything
Sasa mamlaka ya Yesu Kristo ilimaanisha kwamba Yesu anayo mamlaka juu ya kila kitu
and everything obeys him.
Na kila kitu kinamtii yeye.
In the book of Luke chapter 8 verse 22
Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 22 ambayo tumesoma, Yesu anasema,
that we rose, Jesus said, "Let us go over To the other side of the lake.
twende Upande wa pili wa ziwa.
And this shows that his word was sure.
Inaonyesha kwamba neno lake lilikuwa ni kweli.
Even if the storms comes,
Hata kama kimbunga kilikuja, upepo, mpango wake haukushindwa au hautaenda kushindwa.
his plan will not fail. Hallelujah.
Hallelujah.
Tupo pamoja jamani?
Are we together?
Tupo pamoja?
Are we together?
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Tunapozungumzia mamlaka,
As we are talking about authority,
tunazungumzia ni kitu ambacho kipo juu ya vitu vingine.
we are looking at something which is above all other things.
Na Yesu mwenyewe ndiyo mwenye mamlaka.
And Jesus is the one who has the authority.
Ndio maana hakuna ujanja nje ya Yesu.
And there is nothing out of Jesus.
Lakini ukiwa ndani ya Yesu, una ujanja wote.
But when you are in Jesus, you can do anything.
Una nguvu zote.
You have all the powers.
Una mamlaka yote.
You have all the authority.
Ndio maana hata shetani ameishi miaka mingi kuliko wanadamu wote.
Even the devil, he has lived many years above all men.
Lakini ukiokoka leo,
But when you are get saved today, you have the authority of Jesus.
una mamlaka ya Yesu ndani yako. Unaweza ukamtiisha na akatii.
You can command him and he can obey.
Unaweza ukamwambia lala chini na akalala.
You can command him to lay down and he may lay down.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we together?
Tuko pamoja?
When you have been born again, you receive the power of God in you.
Unapookoka, unapokea nguvu ya Mungu ndani yako.
And that the power of God is operating in you.
Na hiyo nguvu ya Mungu inafanya kazi ndani yako.
That's why when unapokuwa umeshaokoka, shetani anapokutazama hakuoni kama wewe, lakini anamuona Yesu aliye ndani yako.
Ndiyo maana when you are get saved, when the devil look at you, he never sees as you, but he saw Jesus which is in you.
Ndio maana huwa tunatembea kama mabaunsa.
That's why we walk majestically.
Hata kama unaonekana ni mdogo, lakini ndani yako aliyepo ni mtu mwenye mamlaka yote.
Even if we look small, but who is inside us has all the authority.
Madaktari wapo hapa, anaweza akakwambia kuna magonjwa hayatibiki,
The doctors are here. They can tell you that other diseases have no cure.
watakupa dawa tu za kukusindikiza,
They may give you painkillers.
lakini ukweli ni kwamba hakuna utafiti unaoonyesha kuna dawa za kuponya huo ugonjwa.
But the truth is that there is no cure for that disease.
Lakini ndani ya Yesu kuna nguvu za kuponya hayo magonjwa.
But in Jesus, there is power to heal those sickness.
Kuna nguvu ya kuponya hiyo kansa.
There is power to heal those.
Kuna nguvu ya kuponya huo ukimwi.
There is power to heal the HIV.
Haleluya!
Hallelujah.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi.
You may clap for the Lord Jesus.
Maandiko yanasema sasa, Yesu alipowaambia wanafunzi wake na tuvuke kwenda ng'ambo, kuna jambo Yesu alikuwa anatarajia
The word of God says, when Jesus told his disciples, let us cross to the other side. God was expecting for something.
litaenda kutokea.
Something may happen.
Jamani, amina, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Maandiko yanasema sasa, wakati Yesu yupo kwenye mashua, yupo na wanafunzi wake, wanataka kuvuka ng'ambo, kitu cha kwanza shetani aliona katika ulimwengu wa roho, kuna jambo litaenda kutokea, akaleta upepo.
The Bible says, when Jesus was in the boat with his disciples, as they were crossing, one thing the devil saw in the spiritual realm that there is something which is not, and he brought storm.
Maandiko yanasema chombo chake kikapigwa upepo, hata kutaka kuzama.
The word of God says, boat was starting to shake. It was nearly capsizing.
Haleluya!
Hallelujah.
Natumia Kiswahili ili niweze kimbia haraka, maana naona muda wangu.
I'm using Swahili so that we can praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema wakiwa kwenye chombo, chombo kikapata msukosuko.
The Bible says, as they were in the boat, storm came.
Shetani katika ulimwengu wa roho anajua hatima yako, anajua nyota yako, anajua wapi utaenda kufanikiwa, maana hana mwili bali ana roho.
The devil in the spiritual realm, he knows your destiny. He knows your star. He knows where you are going to, because he has no body, but he has the spirit.
Kwa kama ni roho ina operate tofauti na wewe ulivyo.
Because he is the spirit, he operates as we operate.
Kwa hiyo alitazama ile safari ya Yesu, haitakuwa safari ya kawaida.
So he looked the journey of Jesus. It will not going to be an ordinary journey.
Ndio maana tazama sasa, wakiwa kwenye chombo,
That's why when they were in the boat,
Yesu ana mamlaka yote, lakini upepo likipiga chombo.
Jesus has all the authority. But the storm came, attacked the vessel.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana usije ukaona kwamba unapitia majaribu mengi kuliko wengine.
Don't see that you are passing through many troubles than others.
Ni hatima yako inatafutwa kwenye maisha yako.
It is your destiny. They are seeking for you.
Umeomba maombi marefu, lakini ndio kwanza matatizo yanakuja.
You may pray long prayer, but problems are always coming at you.
Sio kwa sababu ya umri wako, sio kwa sababu ya maombi yako, ni kwa sababu ya hatima ambayo ipo ndani yako.
It's not about your age. It's not about your prayer. It is because of the destiny which Is in you.
Kwa hiyo ukubwa wa vita unaopambana kwenye maisha yako ndio unaamua hatima ya maisha yako.
So the greatest of the battle which you are fighting in your life, it dictates your destiny.
Kuna watu wengine wamekata tamaa walipoona mawimbi yanapiga, kama vile wanafunzi wa Yesu
There are people who are heartbroken when they saw storms, as the disciples of Jesus,
walipoona mawimbi yamekuwa makali, wakaona isiwe tabu, wakaenda kumwamsha Yesu.
when they saw the storms, they say, they go and wake up the master.
Mwalimu, njoo tusaidie, chombo kinataka kuzama.
Jesus, come and help us. The boat is being capsized.
Na Yesu alipoamka, maandiko nasema alikemea upepo na upepo ukamtii.
And when Jesus woke up, the word of that God says he rebuked the wind and the storm calmed down.
Wakawa wanashangaa, ni mtu wa namna gani huyu
And they were wondering, what kind of a person is he
anaweza kukemea upepo na upepo ukatii?
who can command the storm and the storm calm?
Alitaka kuwafundisha yeye ni zaidi ya upepo.
He wanted to tell them he is above the storm.
Alikuwepo kabla ya kuumbwa upepo, alikuwepo kabla ya kuumbwa bahari.
He was before the storm was created. He was before the ocean was created.
Kwa hiyo bahari ilipomtazama Yesu
So that when the ocean looked at him, he saluted him and said,
ilipiga saluti ikasema, Bwana mkubwa, tumetii kwa jina la Yesu.
we have obeyed your orders.
Haleluya!
Hallelujah.
Maandiko nasema sasa, baada ya kumaliza hiyo jambo la kwanza, shetani akawa ameshindwa.
The word of God says now, after he completed the mission, the devil was failed.
Alipovuka ng'ambo ya pili ya Wagerasi,
When they crossed to the other side,
akakutana na jamaa ambaye amefungwa.
he found someone who was binded by the devil.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Sijajua jamaa jina lake lilikuwa ni nani, lakini alikuwa amekamatwa katika ulimwengu wa roho.
I never know his name. But that person was captured in the spirit realm.
Maandiko nasema alikuwa anaweza kukata cheni mwenyewe,
The Bible says that he can break chains.
alikuwa akifungwa pingu anazikata,
When they bind him with, he can break the chains.
na maisha yake yote alikuwa anaishi makaburini.
In all his life, he was living in the graveyards.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise
Lakini
the Bible says the authority of Jesus come and brought him out of the grave.
yule jamaa na mtu wa makaburini, Yesu hakumwona kama kichaa.
Jesus never saw a person in the grave. Jesus was a lunatic.
Yesu aliona kuna utumishi ndani yake.
Jesus saw him as a minister.
Jamani, amina.
Hallelujah.
Ni vile watu wanavyokutazama hata wewe.
Maybe other people are looking at you differently.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu mtikise mwenzako, mtikise mwenzako, mwambie watu wanakuona wewe haufaifai, haufaifai.
You may shake your neighbor and tell him her, him or her, other people are looking at you.
Wanakuona ni kichaa kichaa tu. Yesu hakumwona kama kichaa.
But Jesus never saw that man as a madman.
Aliona kuna uinjilisti ndani yake.
But Jesus saw there is ministry in him.
Ndio maana maandiko yanasema
The word of God says, when he reached that place, that man shouted and said, Jesus, Son of God, what have you with you?
pale yule mtu akapiga kelele akasema, hey, Yesu mwana wa Mungu, tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe?
Do you have with you?
Ukiwa na mamlaka ya Yesu, shetani ataanza kutetemeka kabla hujaomba.
When you have the authority of Jesus, the devil will tremble before you pray.
Mapepo atakimbia kabla hujaomba.
The devil will flee before you pray.
Wachawi watakimbia kabla hujaomba.
The witches will flee before you pray.
Hata kama umekuwekea sumu kwenye chakula, sumu itakimbia yenyewe kwa jina la Yesu.
Even if they poison your food, the poison will disappear in Jesus' name.
Hata kama wamekuroga kwenye njia zao zote, ukiwa na Yesu, nataka nikwambie uchawi huo unakimbia.
Even if they have bewitched you, when you have Jesus, the witches will flee.
Hakuna uchawi kwa mtu aliyekuwa na Yesu ndani yake.
There is no witchcraft in the person who God in you.
Hakuna kurogwa ukiwa na Yesu ndani yako. Nasema unanielewa vizuri eh?
Do you get me now?
Hebu mtikise mwenzako mwambie hakuna kurogwa ukiwa ndani ya Yesu.
You can shake your neighbor and tell him all that there is no when you are in Jesus.
Amina jamani. Leo nashangaa kuna wanaume wa kilokole
You may wonder there are people who are born again that they have been bewitched.
wamelishwa mpaka limbwata.
They have been bewitched.
Limbwata, sema limbwata. Hebu mgeukie mwenzako, mbona upigwe limbwata eh?
Tell him or her, have you been bewitched?
Daktari anatikisa kichwa.
Doctor shook his head.
Baba unakuta haeleweki. Haeleweki.
You may find him or that
Mshahara wote anaopata hauonekani.
his whole salary is nowhere to be found.
Yaani unakuta starehe yake ni baa, kula bata, lakini hela haionekani nyumbani.
You may find his enjoyment is in the bar, but no man is in home.
Hebu kama umekaa na mume wako hapo, mwambie hivi hela inaonekanaga baba?
If you are with your husband, tell him that did you bring the money?
Anaamka asubuhi anaenda kazini, lakini hela haionekani.
When he wake up to go to work, but money is nowhere to be seen.
Anaamka kwenda kupigana na mapambano huko kwa ajili ya kutafuta uchumi, lakini akija yeye kazi yake ni kuonyesha kitambi tu, hakuna hela.
He wake up and go to fight, but when he come back, there is nothing. There is no money.
Kumbe kuna kajitu fulani kana kule kanakaa wapi kule kwa mama wapi kule mama Kibonge.
You may find someone who is staying at Mama Kibonge.
Alafu tuwe tunaangaliaga na majina ya kuishi. Jina lenyewe limeshaitwa mama nani? Wewe unategemea nini hapo?
Mama Kibonge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Expecting.
Kwa hiyo watu wanalogwa,
So people are getting bewitched, but who have Jesus?
lakini aliye na Yesu, Nasema aliye na Yesu, Hakuna kulogwa kwa jina la Yesu.
Who have Jesus? No getting bewitched.
If